Injili hiyo iende mbele, injili ya Baba. Ndiyo maana
Tunawaambia
Kiwawa 2024.
nitakwenda nyuma na double membership.
Tukipiga mara ya tatu tunasimama kwa kishindo. Haya, Kiwawa 2024, nitakwenda kwa kujihusisha kuwarejesha waliorudi nyuma na double membership. Kiwawa 2024.
Nitakwenda.
Kiwawa 2024. Kuwarejesha waliorudi nyuma na double. Haleluya! Huo ndio moto wetu ambao tutakuwa nao juma hili, juma la kurejesha waliorudi nyuma, tuwavushe tena. Tunahitaji Bwana tuamshe. Somo la jioni ya leo linasema saa ya kuamka ni sasa. Mwambie jirani, saa ya kuamka ni sasa. Na tuombe. Bwana wa majeshi, ni wasaa umefika. Wewe Mungu ulijua muda kama huu ya kwamba mtumishi wako nitasimama. Ninaomba Baba, nitumie kama chombo juma hili tena, ili watoto wako utuamshe tufae kwa uzima wa milele. Tunaomba Roho wako mwema atawale, nitumie kama chombo tu, bali wewe Mungu kazungumze nasi. Tu tayari kusikia kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Saa ya kuamka ni sasa. Mara nyingi tunaamka kwa namna gani? Yawezekana umelala usingizi. Ukiwa umelala, wakati unaamka unaamka na matongotongo mara nyingine, na wakati mwingine unaamka umechoka. Lakini leo tutaenda kuangalia kwamba je, tunaamka tumesinzia usingizi fofofo au tumelala kwa mambo gani? Ndiyo Mungu amehitaji jioni ya leo atukumbushe. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 na ule mstari wa 14, msomaji wa Efeso sura ya 5 na ule mstari wa 14. Waefeso sura ya 5 mstari wa 14.
Anasema hivyo husema, amka wewe usinziaye,
Anasemaje? Hivyo husema, amka wewe usinziaye,
ufufuke katika wafu,
ufufuke katika wafu,
na Kristo atakuangaza.
na Kristo atakuangaza. Haleluya!
Amen.
Bwana anasema amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, naye Kristo atakuangaza. Je, umelala usingizi gani? Yawezekana haujielewi, ndiyo unatembea unasema mimi ni mbeba nuru, lakini kuna mambo yamelala nyumbani mwako. Ni swala la usomaji wa neno la Mungu. Umesinzia, siku nzima inapita haujasoma Biblia. Bwana anakuagiza jioni ya leo, nenda kaamushe tena usomaji wa neno la Mungu. Haleluya! Maombi yamekoma nyumbani mwako. Mungu anasema amka tena, ni wakati wa kumlilia Bwana. Haleluya! Umesinzia kwenye masuala ya kwenda kurejesha waliorudi nyuma. Unapotazama wenzako wamerudi nyuma, unabaki ukisema nilijua tu. Kama sehemu fulani kuna washiriki fulani walipobatizwa, huyo bwana alikuwa ni moto, mwimbaji mzuri sana. Baadaye akakumbana na dhoruba akarudi nyuma, wakabaki kusema nilijua tu ni moto wa mabua, moto wa mabua atafika wapi? Lakini hawakujua ya kwamba unapoona jirani yako hajaja ni wakati wa kumwombea na kumtembelea na kujua nini chanzo kinachomfanya kurudi nyuma, ili umshike mkono. Maana safari hii tunahitaji kutiwa moyo. Haleluya! Bwana anasema Kiwawa, amkeni, nendeni mkawarejeshe waliorudi nyuma. Amkeni katika usingizi, msirizike kuwa wenyewe. No, hata kama wamekuja wengine wapya, wale wa zamani ni wa thamani mbele za Mungu. Haleluya!
Amen.
Mungu anasema kondoo mmoja ni wa thamani mbele za uso wake. Juma hili tunatamani kufikisha siku ya Sabato, tunahitimisha kwa kishindo, tukiwa tunawapokea waliokuwa wamerudi nyuma, tukiwa na shangwe, tukila pamoja nao, tukimshangilia Jehova, maana Yesu yuko karibu kurudi. Wapendwa, muda tuliobakiza ni mchache. Muda uliokubalika wa kufanya kazi ya Baba ni muda huu ambapo bado ipo fursa ya kuwafikia watu. Haleluya! Usiogope, nenda pamoja na Yesu. Usiende kwa kujihusisha mwenyewe, nenda pamoja na Yesu.
Amen.
Ukienda mwenyewe utavunjika moyo, utakumbana na dhoruba, utakata tamaa. Lakini ukienda na mwenye kazi, yeye atakuangaza. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu amesema, amka wewe ulalaye usingizi, nami nitakuangaza. Kristo atakuangaza ikiwa utakubali kusema, Baba, niko tayari kuamka kwenda kufanya kazi yako uliyotuitia. Na ndiyo maana tunao moto wa kanisa katika mwaka 2024 kwenda kwa kujihusisha. Unaendaje? Tunapaswa kwenda naye mwenye kazi. Haleluya! Kuna mara nyingi watu wanasema ninaenda kufanya kazi ya Mungu. Wewe huwezi kuifanya kazi ya Mungu. Nenda kupendekezea, fanya kazi pamoja na Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Usifanye kazi ya Mungu, fanya kazi pamoja na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Ukifanya kazi pamoja na Mungu utapata nguvu. Hata ukikutana na vikwazo utasonga mbele, maana jemedari amesimama akikwambia usiogope, twende, niko pamoja na wewe. Haleluya!
Amen.
Katika kitabu cha Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ya 9 mstari wa 4. Injili ya Yohana
Yohana 9:4
ndiyo mstari wa 4 anasemaje?
anasema hivi, imenipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenituma maadamu ni mchana.
Ehe, imenipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenituma maadamu ni mchana, ndiyo usiku waja,
Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
asipoweza mtu kufanya kazi. Wanakiwawa ninawatia moyo ya kwamba muda uliokubalika wa kwenda kufanya kazi ya Mungu ni sasa. Kwa muda huu bado unapumua, kwa muda huu bado una nguvu, kwa muda huu uhuru wa dini bado upo wa kupeleka ujumbe. Saa inakuja, giza litaitanda ulimwengu ambapo hatutaweza kuhubiri Injili. Hata kukamata Biblia na kutembea kwayo itakuwa unatembea nayo Biblia itakuwa ni dhoruba. Muda uliokubalika wa kupeleka ujumbe wa pendo ni sasa, maadamu ni mchana ambapo bado unaweza kutembea na kupeleka habari njema. Bado amani imetawala kupeleka ujumbe. Usisubiri kesho. Anayekwambia kesho, Biblia inasema, Mungu anasema ajuaye kesho ni Mungu peke yake. Muda uliokubalika wa kupeleka habari njema ni sasa. Angalia ndugu zako wangapi tangu uamini, ni wangapi wamemjua Kristo, au bado wengine wako huko nyuma na umeridhika kuwa mwenyewe. Anza kuomba na kumlilia Mungu katika juma hili. Na kuna watu wangapi unawaona wanaangamia dhambini, lakini bado unaogopa. Nikwambie mpendwa, muda uliokubalika kupeleka kazi ya Baba ni sasa. Mwambie jirani, muda wa kupeleka injili ni sasa. Hata wewe unayefuatilia kupitia OmbaMungu TV, muda uliokubalika wa kufanya maamuzi, kutembea pamoja na Mungu, kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni sasa. Usisubiri kesho kwamba ninasubiri baadaye, ninatamani nije nijiunge na kwaya. Muda uliokubalika ni muda huu ambao unapaswa kufanya kazi pamoja na Mungu. Haleluya! Mungu amekusudia kuwaita watoto wake, na tazama, atakaporejea tena huyu mwana wa Adamu anasema atakuja kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake ilivyo. Swali la kujiuliza, anaporejea huyu mwana wa Adamu anakuta nimefanya kazi gani? Unapokaa chini ukafanya tathmini kwamba huyu mwana wa Adamu akija leo hivi nitapokea ujira gani? Nimefanya kazi gani? Mungu wangu, nitasimama mbele ya kiti cha enzi nikiwa na thawabu kiasi gani? Ikiwa tulikuwa wazembe, anasema kila mmoja atapokea ujira sawa sawa na kazi yake ilivyo. Yeye aliyetenda uovu atavuna uovu wake, aliyetenda mema atavuna wema wake. Na ndiyo maana wapendwa, Bwana ametuagiza kuamsha tena, tuamshani tena ya kwamba muda uliokubalika wa kufanya kazi ya Mungu ni sasa. Mwambie jirani, muda wa kufanya kazi ya Mungu ni sasa. Kuna watu walisahau kufanya kazi ya Mungu Wakati wakiwa wako vitandani ndio wanakumbuka kufanya kazi ya Mungu. Mtu mmoja akachaguliwa kuwa mzee wa kanisa kule Geita. Ni enzi hiyo nami nikiwa kijana, ndoa yangu ilikuwa nadhani sasa na miaka 2. Nikateuliwa kuwa mzee wa kanisa. Siku 6 nikasema Mungu wangu, nile mdogo huu uzee mimi nitabeba jamani. Mimi nilikuwa najua mwanzoni ukipewa uzee unazeeka. Nikasema uzee mimi nitawezaje jamani? Nikasema Baba nipe nguvu maana siwezi. Mwingine akatoa udhuru. Huyo akasema nina majukumu mwaka huu nataka nikalime mbali. Kwa hiyo ninaomba mwaka huu mniache kwanza, mwakani ikiwezekana mwakani. Yeye akampangia nani? Mungu kazi. Kwani unadhani alitoboa? Yaani kitendo tulipoapishwa uzee wa kanisa, yule baba alilala kitandani. Mgonjwa hospitali ya rufaa pale Geita. Ni wa kulazwa tu, yaani kwenda kumwombea yuko kwenye shuka maskini, unamhurumia. Sababu tu Mungu, fanyeni kazi ya baba. Siku tunamaliza mwaka, yeye ndiye anaachiliwa kutoka hospitali. Kwa kazi yake alimaliza wapi? Kitandani. Muulize jirani, mara ngapi unapewa wito na Mungu unakataa? Usikatae kazi ya Baba. Kama Mungu amekuita kufanya kazi, acha kuweka udhuru kwamba ninayo majukumu mengi ya kufanya. Uwe tayari wakati ukufao na usiokufaa. Haleluya.
Amen.
Nenda chapa kazi ya Mungu. Na niwaambieni hata wanafunzi mnaonisikia hapa, usiache kufanya kazi ya Mungu ukisingizia unasoma. No, fanya kazi kwa viwango na Mungu atakuangaza.
Amen.
Kuna wengi walisema ngoja nimalize masomo kwanza nitafanya kazi ya Mungu. Kuna kijana alisoma akamaliza miaka 3. Ile amemaliza amehitimu, amevaa kanzu. Wiki ya kwanza ya pili kijana akajikwaa akaanguka kafia hapo. Utume wake ilikuwa ni kwenda kukamilisha kupata cheti. Haujui muda. Muda uliokubalika kufanya kazi ya Mungu ni muda ambao unaona bado unayo pumzi. Haleluya.
Amen.
Hakuna anayejua kesho. Nikwambia mpendwa, muda uliokubalika kufanya kazi pamoja na Baba ni muda ni huu. Ni muda ni huu. Balance mambo yako. Ukifanya, nikuulize swali. Hivi ukifanya kazi pamoja sehemu ya Mungu, alafu Mungu akafanya kazi yako, ni nani anayefanyiwa vizuri? Yaani wewe ukifanya kazi ya Mungu, halafu Mungu akafanya ya kwako, nani anayefanya kazi vizuri? Si ni Mungu anakufanyia wewe vizuri. Mimi ninamshangilia Bwana. Tangu niingie chuoni situliaji. Nilishamwambia Mungu, wakati nikiwa na nguvu nitakwenda. Kuna wakati nitatamani nipate hiyo miito, huku niko mgonjwa, nitakwenda. Nilisema Baba, sitaweka udhuru, muda wote niko tayari kwenda, hata wakati wa final examination, mitihani ile ya mwisho kabisa, huwa ninachomoka. Nakumbuka certificate nilikuwa naendesha mahubiri Buruka. Natoka kwenye mtihani pia Buruka. Watu wasema utafeli, utafeli. Ngoja matokeo yaje. Nina misonge. Zimesimama. Haleluya. Yes, wale waliosema tulia, wengine wamesaka, wengine wanasi, wana makarai. Ila mwenye yes, hakuna aliyefanya kazi ya Mungu akamwacha. Anasema daima nitawafanya kuwa vitu wala sio mikia. Haleluya. Usiache kufanya kazi ya Baba ukiweka visingizio utafeli. Ukifanya kazi ya Baba naye anafanya sehemu yako. Na wewe unapofanya kazi ya Baba, do your part. Kama ni muda wa kusoma, soma. Mungu anakukumbusha kile ulichokisoma. Usije ukasema mimi nitakaa kwenye maombi, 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 Mungu atanifanyia mtihani. Utafeli, utatoka na kaziro kwenye masikio mawili. Fanya kazi ya Baba. Kama ni muda wa kusoma, mwanafunzi aliyeko hapo naye nifuatie hata kupitia YouTube, ni kwamba pata muda wa kujisomea. Iliwahi kunitokea mimi, napenda kutoa visa vyangu, sitaki kutoa vya wengine maana sivijui. Siku moja mwalimu akatukurupusha kwenye test huku hatujasoma. Kaambia ni kufanya test. Na kwamba nilihesabu makenji, niliomba Roho Mtakatifu, nikaona kana kwamba amenyamaza. Sina cha kujibu kwa sababu sikufanyaje, sikusoma. Nilichokiri nikamwambia Mungu, acha huu ujinga wetu, maana sisi tumekariri mpaka tuambiwe. Sasa tumeshitukizwa leo, Nitakachokipata nitakipokea tu, nikajaza vile na ambavyo nakumbuka. Ila Roho wa Mungu nimeomba nikumbushe ni zero. Nadhani huo mtihani tulifeli wanafunzi wengi, tukaomba kufanya makeup. Makeup ilivyokuja tukapiga vizuri, kwa sababu tulifanya, tulisoma. Roho wa Mungu alitukumbusha kile tulichofanya, tulichosoma. Kwa kupitia ile nilijifunza kwamba hakuna vya Roho wa Mungu eti akukumbushe tu. Wewe husomi eti Roho wa Mungu nikumbushe, hiyo ni zero, utaipokea. Ila unaposoma Mungu ikifika kwenye mtihani mwambie Baba nikumbushe, anakukumbusha. Unashangaa mapointi yanakuja, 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 yanakuja. Haleluya! Fanya kazi pamoja na Baba. Haleluya! Tulikuwa hata juzi wakati tunaendelea, nilipokea wito wa kwenda kuendesha juma la uwakili huko Korogwe. Baadhi ya wanafunzi akasema usiende bwana, kataa huo wito, wewe uko kwenye mtihani ya mwisho hii utafeli. Nikasema Mungu wangu nina ushahidi naye, hajawahi kunifelisha. Niende nifanye kazi pamoja na yeye hapo nifeli. Nikakubali wito, nikasema nitakwenda Ijumaa nitaenda kuhudumu, Jumapili nitarudi. Nakwambia hivi, matokeo yamekuja, misonge imetokea. Bwana sifiwe. Zimesimama. Bwana sifiwe. Yaani ukifanya kazi pamoja na Mungu, anasema daima nitawainua, nitawaheshimisha. Anasema nitawaheshimu wale wanaoniheshimu. Ukimheshimu Mungu atakuheshimisha. Mheshimu Mungu kwa mali zako zote. Mheshimu Mungu kwa uhai ulio nao. Mheshimu Mungu kwa baraka ulizonazo za watoto. Usiache kufanya kazi pamoja na Mungu, fanya pamoja naye daima. Hatakuacha. Ukifanya kazi pamoja naye, yeye anakufanyia ya kwako, na ya kwako daima yanawiri hivi. Ninawatia moyo tufanye kazi maadamu ni mchana, wapendwa. Usiku waje tutatamani tuifanye, hatutofanya. Muda uliokubalika ni sasa wa kufanya kazi ya Mungu. Ni wangapi jioni ya leo wanasema kwa kweli, mtumishi wa Mungu, tunatamani tushikamane nyuma hili kuwarejesha waliorudi nyuma na kuwatafuta ku double membership. Kila mmoja ajiangalie familia yake anao washiriki wangapi. Na wewe unayefuatilia unajua hujamjua Yesu, angalia kuna watu wengi, wewe ni influential people, Mungu amekupatia kuwa na mvuto, lakini nyuma yako je, watu hawa unawapeleka wapi? Unajua bado hujamwamini Yesu. Fanya hatua kumwamini Kristo ili na wewe ukawafanye wengine kuwa wafuasi wa Kristo, ili Yesu anaporejea mara ya pili uweze kumlaki mawinguni na kupokea taji. Wangapi wanasema tunatamani kuungana na wito huu ili tufanye kazi katika juma hili? Simama pamoja nami. Na hubiri hili litapatikana kupitia OmbaMungu TV. Wale wenye simu janja YouTube, utaandika OmbaMungu TV, Omba Mungu jina moja unaliunganisha au unaweka TV, halafu utabonyeza kale ka kengele subscribe mara moja mbaa utakuwa unayaona. Kwa kila somo litakuwa likiruka, hata la leo linaenda kuruka hewani baada ya kutoka hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, watu wanahudhuria. Kwa hata waimbaji niwapendekezee, tupieni sare, maana mnamshangilia Bwana. Tunahudumu pamoja wiki nzima. Haleluya.
Amen.
Hata hizo vikundi kavika kabisa suti vizuri sana, maana tunahitaji tuhudumu pamoja, tufanye kazi maadamu ni mchana.
Mm.
Yupo mtu mmoja anasema jioni ya leo, kwa kweli ninatamani, sijabatizwa, ila ubatizo unaokuja mimi ni wa kwanza. Una umri kuanzia miaka 12 bado hujabatizwa, unaelewa kwa kweli ninatamani maisha yangu niyakabidhi kwa Yesu. Njoo hapa niombe pamoja na wewe. Ikiwa uko hapa unaelewa hujabatizwa, una umri zaidi ya miaka 12 kwenda mbele, sogea hapa mbele ili Kristo akuangaze. Ikiwa uko hapa unaelewa hujabatizwa, unatamani Bwana akushike mkono wa kuume ili akuangaze. Bwana akubariki sana. Na hata wewe unayefuatilia kupitia OmbaMungu TV, unaelewa bado maisha yako hujayakabidhi kwa Yesu, tafuta kanisa la Waadventista wa Sabato mahala lilipo, nenda kanisani, waambie nimejitoa kubatizwa, watakupokea. Tafuta wazee wa kanisa, waambie nilikubali kusikiliza hubiri na nikakubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Utabatizwa na utakuwa nalo tumaini, ili Yesu anaporejea upae kwenye uzima wa milele. Wito namba 2, kuna mtu mmoja ana changamoto, anasema kwa kweli ninahitaji Mungu, bila yeye kuingilia kati ili siwezi. Sogea mbele tunapoenda kuomba. Wewe unaelewa ni jambo gani zito kwako, unahitaji Bwana aingilie kati, kwamba pasipo mkono wa Mungu hili mimi siwezi.
Mungu akubariki sana. Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliiondoa. Bwana, nimeona kweli uwezo wako tu waweza takasa mioyo michafu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Ninaposimama, ninaposimama kweli juu ya mawingu, taji nitaweka miguuni pa Yesu. Alifanyaje? Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Yesu alilipa bei pale msalabani. Changamoto uliyo nayo, ndiyo maana alisema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni wakati wa kupeleka mahitaji yetu kwake. Anza kuzungumza na Mungu kwa dakika moja. Hata wewe unayefuatilia, ukisikia hubiri hili kwa wasaa huu, wewe kaa dakika moja, tafakari, mkabidhi Yesu mizigo yako yote inayokutesa, na baadaye mwambie Baba, niko tayari kwenda pamoja na wewe utakapo nituma, niko tayari kwenda. Maana maadamu ni mchana, bado unapumua, haujui kesho. Dakika moja omba, kwa dakika moja omba, mwambie Mungu hitaji lako lipi. Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, watoto wako wameyaleta mahitaji mbele za uso wako. Juma hili Bwana tunakualika, pokea mizigo yetu Bwana, ukatujibu sawasawa na mapenzi yako, si kama tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe Mfalme. Tazama hata wale wanaofuatilia, wengine wameyatoa maisha yao jioni ya leo na wasaa huu, Bwana wakubali kuwapokea. Endelea kuwaimarisha. Wengine wanazo changamoto katika ndoa zao, wengine kwenye kazi zao, wengine kwenye maisha ya masomo, wengine kwenye changamoto za kibiashara. Baba, ninaomba uwapiganie. Wengine hawana kazi, Baba, ninaomba wafungulie baraka za kupata kazi. Wengine kupata wenzi wa maisha. O Yesu, fungua baraka waolewe. Wale mabinti ambao wamekata tamaa, wapatie wenzi wa maisha. Wale vijana ambao wanaangalia hawaoni lamani, Yesu wapatie. Wengine masomo imeshindikana kwa sababu ya ada, wewe ni mpaji wa vyote, wafungulie njia pasina njia. Baba, wasaa huu ninatangaza baraka kama ulivyosema, mtakaowabariki watakuwa wamebarikiwa. Kanisa la Kiwawa nami nawabariki kwa jina la Yesu, wote wabarikiwe. Baba, juma hili washa moto Kiwawa, waliorudi nyuma wote warejeshe ndani ya zizi lako. Siku ya Sabato tunatamani Baba tuhitimishe kwa kishindo, tukirejesha waliorudi nyuma na kudouble membership. Neema yako yatosha Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Bwana tubariki sana.